Timu yako ilipata nafasi ya kuongoza, lakini baadaye tukaweza kuona vijana wako wakikaa vizuri zaidi, possession ya kutosha mpaka unasawazisha bao. Kitu gani ambacho ulichokiongeza kwao na kiweza kutengeneza mazingira ya kusawazisha bao?
Ni swala la kujiamini, ni swala la kujiamini kwa sababu mimi naamini vijana wangu wana uwezo. Kwa hiyo wanavyokuwa wanacheza tofauti na vile ambavyo ninajua ndio ninapata wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia wanangu hakuna jambo kubwa sana hapa zaidi ya kuwa watulivu na kujiamini na kuamua kufanya kazi vizuri na kuongeza tumikimbio. Mimi naamini kabisa kwamba tunaweza kurudisha goli na kuongeza.
Kocha amelalamika tukio la penalty kwa fourth official kwa sauti kubwa. Kwa upande wako, kwa nini umeshindwa kukubaliana na maamuzi ya waamuzi?
Kiukweli mwamuzi ambaye tunasema ni center referee hakuwa upande wetu, hakuwa upande wetu na alikuwa anaonyesha kabisa dalili za wazi za kwamba anataka kupush sisi tupate matatizo. Lakini mimi niseme tu kwamba tumeshakubali matokeo, na kwa sababu hata timu ambayo tumekutana nayo sio mbaya, ni timu nzuri ambayo inaonekana kabisa kwamba ilikuwa inataka kitu gani. Kwa hiyo kwamba ambaye alikuwa anataka kuharibu mchezo alikuwa ni center referee tu peke yake. Lakini kwa hizi timu kama timu hazina matatizo, zilikuwa zinafanya kazi zao zinavyotakiwa kufanya. Umeelewa bwana? Lakini okay, sisi tumepokea matokeo. Tunarudi nyumbani tena kujipanga ili tuone tunafanya nini katika michezo inayokuja.